Okay, nam ni siku ya Jumatatu tarehe ni 26 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako sio jingine bali ni Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Simba ya msurprise Mgunda ya mpiga chini Msauzi, Agosto kazi wanayo. Okay, nam kwenye AFCON U23 leo ni Sudani Kusini versus Tanzania, ambao mtanange utasakata kabumbu kabisa na saa 10 jioni kule Rwanda. Okay, kunako Dar es Salaam Yanga African unasemaje? Huyo anasema kisa Morrison na Bi Awaka, Kisinda apewa kazi maalum, bosi mpya Yanga aanza na Al Ahly. Okay, nam hiyo inapendeza. Okay, tutaenda gazeti la Mwanaspoti mezani na gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inatujuza kwamba sheria ya uchawi ilivyowagawa wanasheria. Okay, naam, hapa anasema kwamba Mbatia asema mkutano NCCR umeingilia mahakama. Umeingilia mahakama. Hiyo ni Dar es Salaam, na huyu ni aliyekuwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, huyo ni James Mbatia amesema mkutano huo vipi umekuwaje? Taarifa hiyo kwa zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Naam, amesema polisi washikilia 15 mauaji ya wafugaji. Hiyo polisi washikilia 15 mauaji ya wafugaji. Hiyo ni Ruvuma kule ambapo jeshi la polisi mkoani Ruvuma kwa limeweza kwa ushirikiano na kikosi cha kuzuia wizi au ni sungusungu limeweza kuwashikilia watu 15 ambao wanatuhumiwa kwenye mauaji ya wafugaji. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Kwenye sheria, wadau waungana na familia kutaka uchaguzi waliouawa na polisi. Okay, naam. Hapa sema vishoka wakithiri ofisi za umma. Okay, au ni wale wanaowezesha huduma za haraka TRA, wahamiaji na ardhi. Wachambuzi wataja urasimu, rushwa na uzembe kuwa sababu maofisa wapinga. Okay, naam, hii ni gazeti la Mwananchi Tanzania, Mwananchi Tanzania daima. Mezani kutoka la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba boda boda achinjwa mbele ya mke wake ni pamoja na watoto wake wachanga. Chanzo cha mauaji bado kitendawili, wananchi walaani wasema ni unyama uliokithiri. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Okay, hapa nasema kwamba uzembe wa upako amkubali Samia. Okay, no, kumrazi mzee wa upako amkubali Samia. Ni vipi, imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Majira. Majira tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba ushindi dhidi ya Libya yawapa mzuka Taifa Stars. Okay, hukunako Twaha Kiduku, Tanzania imeshinda. Okay. Huo ni mwana masumbwi. Ni Twaha Kiduku anasema, Kiduku asema Tanzania imeshinda. Hukunako uwanja Dodoma mbioni kuanza kujengwa. Okay, tuachane huko gazeti.
Tuendelee gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba moto waua watoto wanne wa familia moja. Ni wapi, imekuwaje? Taarifa hiyo ukizama ndani katika kurasa wa pili utapata taarifa kiundani zaidi. Kunako dereva bodaboda achinjwa mkewe akishuhudia. Imekuwaje na ni wapi na imekuwaje? Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Dereva bodaboda achinjwa mkewe akishuhudia. Huku nako 640 wapata ufadhili wa masomo wa Samia. Hao ni waliofanya vizuri katika masomo ya sayansi. Okay, naam. Aha, amesema wanaotekeleza maeneo, wanaotelekeza maeneo ya kunyang'anywa, wanaotelekeza maeneo ya kunyang'anywa, I don't know ni wapi. Hii hapa ni shilingi bilioni 4 kufundisha vijana kufunga biashara. Okay, habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Sarafina amkuna Madam Rita. Au ni Sarafina amkuna Madam Rita. Huku nako kocha Taifa Stars asema mazuri yanakuja. Hapa katika habari picha hapo, huyo ni Kiduku, ushindi kama kawa. Ni twa Kiduku, ushindi ni kama kawa. Okay, napendeza. Jumatatu ya leo mezani na kuweza kwa Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ambapo katika kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba sakata la NCCR Mageuzi, kuna mkono wa mtu huyo ni Mbatia na wenzake wamzuia kukutana na wanahabari hotelini kule jijini Dar es Salaam, ambapo walilaani zuio la mahakama kupuuzwa, wajipanga kivingine. Okay, taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa sema mauaji ya kutisha, bodaboda avamiwa achinjwa kitandani mbele ya mkewe na kichanga. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam. Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga Simba mikakati mizito kule Kafu. Kunako Senegal, Morocco zashinda Brazili ya inyuka Ghana. Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18 kwenye gazeti lako hili hili la Raia Mwema. Okay, naam, Jumatatu ya leo huko nako Manchester United yamuongezea muda makuzi Rashford. Okay, naam, Nipashe Mwanga wa Jamii leo hii macho yake yanatupasha vipi? Katika kurasa za mbele zinatuambia kwamba kwenye habari kuu, magari ya serikali yalivyo hatari katika ajali. Hiyo ni takwimu ya vifo vya watendaji za shtua jeshi la polisi. Tafadhali kiundani zaidi endelea kuisoma katika kurasa wa 22. Huku nako CRDB yatimiza ahadi ya Rais Samia ni ipi na imekuwaje? Ukizama ndani ya kurasa wa 6 pia utaipata hiyo taarifa kiundani zaidi. Wanasema kwamba wasiojulikana wamzuia Mbatia kuteta na waandishi wa habari. Wasiojulikana wamzuia Mbatia kuteta na waandishi wa habari. Okay, ni vipi, imekuwaje? Pia yote hivyo utapata katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani kwenye habari picha hapa tukiona hapa ni wana masumbwi, ni Kiduku akiweza kumwadabisha huyo jamaa yake katika upande wa masumbwi. Hiyo ni Cookbell, nitapambana kurudisha namba. Okay, hapa Mgunda apata mbinu za kuishika D Agosto. Hiyo ni video Ya Zambemba sasa wajaza ufundi mastaa wake Zanzibar kabla ya nini? Zama ndani gazeti la Nipashe upande michezo na burudani, hiyo taarifa utaipata kiundani zaidi. Uhuru kweli daima katika habari kuu kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba waziri aelezea mchango sekta ya uvuvi ulivyo paa, huku nako siku 4 za serikali kutatua migogoro ya ardhi kule jijini Dodoma. Okay, habari kwamba haijapata kutokea. Hiyo ni serikali ya Rais Samia yazidi kuandika historia ya sekta ya nishati. Kigoma yaunganishwa umeme gridi ya taifa, mabilioni ya okolewa. Njumbe, kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini yapongeza. Okay, wanasema haijapata kutokea. Okay, naam. Harambee ya Chongoro ya kusanya shilingi milioni 220, lengo ni kujenga kanisa la KKKT ushirika wa Mafinga. Hivyo akabidhi shilingi milioni 40 kwa niaba ya chama na serikali. Okay, huyo ni Chongoro. Uhuru tukiweza nyuma upande michezo na burudani, hapa inasema kwamba 1-0 bao iliyoshinda Taifa Stars dhidi ya Uganda katika mechi ya kirafiki hiyo, nisema Janza naye aitabiri makubwa Taifa Stars. Okay, naam. Huku nako Yanga yatoa dozi nao Serengeti Boys kamili CECAFA, naye Mandonga na staili ya mkomoko. Hiyo ni Mandonga na staili ya mkomoko hapo katika habari picha kama unavyomuona. Hiyo ni Mandonga ya staili ya mkomoko. Naam. Jamvi la habari gazeti lako leo hii Blue Monday, katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba kamati ya MPC yaridhishwa mwendo wa uchumi. Hiyo ni robo ya kwanza ya mwaka 2022. Uchumi wa Tanzania bara ulikuwa kwa asilimia 5.4 ikilinganishwa na makadirio ya asilimia 4.7. Hivyo thamani ya shilingi ya Tanzania kuendelea kuwa tulivu na akiba ya fedha za kigeni hadi mwisho wa mwaka Agosti 22 itaorodhesha kuagiza bidhaa na huduma za kutokea nje ya nchi kwa miezi 4.5. Okay, hiyo ni kamati ya MPC yaridhishwa na mwendo wa uchumi. Naam, kuna kwa makamu wa rais Dr. Mpango ataka viongozi wa dini kulea vijana. Naam, jamvi la habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, huyo ni Kipchoge avunja rekodi yake mwenyewe kule mjini Belgiji. Ni mwanariadha Kipchoge avunja rekodi yake mwenyewe kule nchini Ubelgiji. Inapendeza. Huku nako Mchengerwa ampongeza Twaha Kiduku. Huyu ni Mchengerwa ampongeza Twaha Kiduku. Huyu ni Twaha Kiduku kama unamuona hapo katika habari picha. Huyo ni kijuku kabisa huyo wa Tanzania, mwana masumbwi, Twaha Kiduku. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge Jumatatu hii ya leo katika habari kuu kurasa zake za mbele inajuza kwamba serikali yadhamiria mapinduzi sekta ya elimu. Waziri Mkenda asema serikali imeandaa mkutano maalum wa wadau wa elimu nchini kote ambao unatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 26 hadi 28 mwezi huu kule jijini Dodoma, wenyewe lengo la kujadili mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mabadiliko ya mitaala ya elimu na msingi.
Okay, hapa sema ACT Wazalendo wawakumbusha TCRA na BASATA kushughulikia ukandamizwaji uhuru wa maoni. Okay, nayo CCM yatangaza kufanyika kwa vikao mchujo walioomba viongozi katika ngazi ya wilaya. Okay, hiyo ni CCM yatangaza kwa vikao vya mchujo ulioomba uongozi katika ngazi ya wilaya. Naam, napendeza. Naye Zungu anasema ipeni nafasi serikali ifanye kazi. Huyo ni Zungu amesema ipeni nafasi serikali ifanye kazi. Hiyo ni wakati wa Tanzania waungane na serikali kwa kulipa kodi na kuacha tabia ya kutoomba risiti za malipo. Pia aitaka serikali kuongeza wigo wa kodi hasa kwenye matumizi ya intaneti, lakini sio kwa kutoza bando. Okay, Wamachinga, tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, inajuza kwamba Tanzania yachapwa 4-2 na Uganda michuano ya COSAFA. Full time Tanzania 2 Uganda 4. Okay, naam. Al Hilal ya Saudi Arabia yatangaza Pitso Mosimane kuwa kocha mkuu. Kunako rais afuta pambano la Mandonga na mpinzani wake kutoka Tanga. Rais afuta pambano la Mandonga mtukazi na mpinzani wake kutoka Tanga. Okay, Mayweather naye amchapa mkali wa Mixer Martial Arts Asakura kwa KO. Okay, hiyo ni Mayweather. Maana hapo tunaongea hiyo ni heavy weight. Okay, naam, hayo ndo magazeti ni kwa siku ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday, kwa tarehe 26 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Bila kusahau pa chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe. Kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia kama simu yako umeseti, ila kama umeseti kwa lugha ya Kiingereza itakuwa imeandikwa subscribe, basi bonyeza iweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.